Ni wiki ya tatu kuandamana hapa ili tuondolewe mwalimu mkuu wa shule yetu kwa sababu ametuharibia shule yetu, masomo imeenda chini. Amekuwa akilima kwa area hii yetu ya shule, kwa hivyo anakuwa committed, hakujangi shule kwa siku nyingi. Sasa walimu wake wanakuwa wana relax kwa sababu yeye hayuko. Sasa tumekasirika siku ya leo sana. Kama mimi niko na mtoto wa darasa la grade 2, kutoka alipoingia Januari shule nilimnunulia kitabu ya 48 pages, mpaka saa hii haijajaa kwa sababu mwalimu anayemfunza ni mlevi, anakujanga kwa siku moja kwa wiki.
Huyu mwalimu amekuwa mkali sana kwa haya wazazi wakikuja kwa mkutano, akituita kwa mkutano, kazi yake tu ni kutukana wazazi, hasikilizi wazazi, yeye anaongoza na mafikira zake. Hii shule haina kamati. Sasa ndio tunaungana ndio hii shule tubarikiwe, ibadilishwe huyu mwalimu, tuletewe mwalimu mwingine ndio achague wanakamati, atengeneze shule ndio shule yetu iendelee mbele.
Shida ni mwalimu mkuu, hakuna mwingine. Kwa kutusi sisi wakati tunakuwa mkutano na kutuongelesha mambo mabaya, kutuambia hatuna adabu na hakuna akili. Kwanza alisema tuliolewa na vijana. Ihe.
Madarasa imeharibika yote. Hakuna ile darasa iko sawa, yote imeharibika. Na huyu mwalimu haoni hivyo. Sasa tunasema tuondolewe huyu mwalimu kabla ya hii mambo itendeke, sababu tunaona ajali mbele yetu. Hii madarasa itakuja kubomoka.